Never assassinate his ideas and the cause for which he stands.
Should Raila Amolo Odinga so much as catch a cold on Monday, the person to be held responsible is none other than Rigathi Gachagua and William Ruto.
And if there is an attempt to have a coup on Monday, we are here.
Ni saa 12 kamili majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa ufupi na Radio 47. Mimi ni Beatrice Maganga. Viongozi kadhaa walioteuliwa na Rais William Ruto kuwa makatibu wa utawala wameitumia mitandao yao ya kijamii kumpongeza rais kwa uteuzi huo. Aliyekuwa mbunge wa Starehe Charles Njagua, ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika Wizara ya Vijana na Michezo, ametumia mtandao wake wa Twitter kumshukuru rais kwa kuwa na imani katika utendakazi wake. Njagua ameandika hivi, nikinukuu: "I'd like to thank the President and the Deputy President Rigathi Gachagua for your trust in me by nominating me for the positions of CAS, Youth and Sports, the entire UDA administration for the tireless efforts that have put in place to streamline the government." Mwisho wa nukuu. Millicent Omanga, ambaye aliwania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi wakati wa uchaguzi mkuu uliopita na kushindwa na Esther Passaris, kwa upande wake amesema kuwa "Thank you the President of the Republic of Kenya for the trust and honor bestowed upon me." Mwisho wa nukuu. Omanga ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika Wizara ya Masuala ya Ndani ya Nchi. Viongozi wengine watajika walioorodheshwa miongoni mwa makatibu wa utawala 50 ni aliyekuwa seneta maalum Isaac Mwaura, ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika ofisi ya mkuu wa mawaziri, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika Wizara ya Biashara, vilevile mwakilishi wa kike wa kaunti ya Laikipia ama aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru, ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Nje, na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu KNUT Wilson Sossion, ambaye ameteuliwa kuwa katibu wa utawala katika Wizara ya Utalii. Hata hivyo, kuna viongozi watajika ambao wamekosa kuteuliwa. Miongoni mwao ni aliyekuwa bingwa wa kandanda McDonald Mariga, aliyekuwa mbunge wa Soy Caleb Kositany, vilevile aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kirinyaga Purity Ngirici. Na katika taarifa nyingine, kampeni za muungano wa Azimio kuwarai wananchi kushiriki maandamano ya kitaifa siku ya Jumatatu zinaendelea kufika kileleni, huku leo hii kinara wa Azimio Raila Odinga akizipeleka kampeni hizo katika kaunti ya Kiambu. Ziara ya Kiambu inajiri siku moja baada ya kampeni hizo kupelekwa katika kaunti ya Nakuru, ambapo Raila alisema hakuna vitisho vya aina yoyote vitakavyomfanya kusitisha maandamano hayo Jumatatu na kwamba yuko tayari kuwajibikia vitendo vyake.
You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I will say that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana.
Viongozi walioandamana naye katika ziara hiyo, akiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, aidha wamehimiza jamii ya kimataifa kutoingilia masuala ya taifa hili, hasa kuhusu maandamano ya Jumatatu.
We want to tell marafiki za nchi hii wherever they are, na marafiki zetu ambao wanatumiwa huko wanatuma mabalozi zao wasiingilie mambo ya ndani ya Kenya. Wacha Wakenya waamulie, wajiamulie mambo yao. Wangapi wako tayari?
Raila na aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa wamesema kwamba licha ya serikali ya Rais William Ruto kuahidi kupungua kwa gharama ya maisha, wananchi wanaendelea kuhangaika chini ya utawala wake.
Hawa walisema gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi shilingi 70. Iko wapi? Yote imeenda na upepo.
Tunataka unga, hatutaki gas. Tunataka, hatutaki gas.
Na huenda huduma za afya zikasambaratika nchini endapo serikali haitawalipa madaktari mishahara yao.
Chama cha madaktari nchini KMPDU kimesema kwamba kufikia sasa madaktari hawajalipwa mishahara yao ya mwezi Februari, hali ambayo inaathiri utendakazi wa madaktari. Katibu mkuu wa chama hicho Davji Atellah amehimiza serikali ya kitaifa kuhakikisha inalipa malimbikizi ya mishahara yanayodaiwa na serikali za kaunti ili kufanikisha malipo kwa madaktari.
It's an injustice to expect healthcare workers to be in the hospitals while they've not been paid. It's an injustice to expect them to be in the facilities to take care of the patients when they can't pay their bills.
Ni hayo tu kwa sasa. Taarifa hizi na nyingine utazipata saa 1 kamili katika Matukio kwa Kina, kikiwemo kitengo cha swali moja, ambapo leo tuna swali moja kwa katibu mkuu wa UDA ambaye ni Cleophas Malala. Mimi ni Beatrice Maganga.
Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa ufupi.